أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله وأقيموا الصلاة فإنها عماد الدين، ومن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. عباد الله، enyi waja Allah, mcheni Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumcha Allah tabaraka wa taala. Wa aqimu sala, kisha msimamishe sala baada ya kuwa na hofu ya Allah tabaraka wa taala, baada ya kumtambua Allah tabaraka wa taala, kisha simamisheni sala. Fa innaha imaduddin, hakika hiyo swala ni nguzo katika dini. Hakika hiyo swala ni nguzo katika Uislamu wako. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, na yule ambaye kwamba ataiacha swala hiyo, basi mtu huyu atakuwa amebomoa dini yake, atakuwa ameharibu dini yake, atakuwa ameifisidi dini yake. Waja Allah tabaraka wa taala, nguzo zilizojengewa Uislamu ni nguzo kuu tano. Nguzo ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ama nguzo ya pili ni iqamati salah, ni kusimamisha kwa sala. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaishi katika hii nguzo ya pili, nguzo ya kusimamisha sala. Nguzo ya kusimamisha sala ama nguzo ya sala ni nguzo muhimu sana ambayo itakuacha salama ama itakubakisha kuwa ndani ya dini yako ya Uislamu. Nguzo hii kama utaiacha hii nguzo ya sala, kama utaipuuza hii nguzo ya sala, basi utakuwa umeuharibu Uislamu wako. Na kama nguzo hii ya sala utaisimamisha vile ilivyoelekezwa, basi utakuwa umeusalimisha Uislamu wako Na utakuwa umeusimamisha Uislamu wako. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Allah tabaraka wa taala anatuelezea kwamba na wakaja, likaja kundi baada yao limekuja kufanyaje? Khalfun, kizazi ambacho kwamba adaa'u salata, kimeipuuza sala, kimeiacha sala. Wattaba'u shahawati, kisha baada ya kuipuuza sala, kuiacha sala, kizazi hiki kikafata matamanio yake, kikafata matamanio yao. Kwa maana swala wameweka pembeni, kisha baada ya kuiacha ibada ya swala wakapata matamanio yao ya nafsi. Allah tabaraka wa taala anasema fasawfa yalqauna ghayya, watu hawa watakuja kuingizwa katika ghayya. Madha fassara almufassirun, ni vipi walitafsiri wanazuoni wa tafsiri ya Qur'an? Kunti jahannam, maana ya ghayya ni bonde ambalo lipo ndani ya moto wa jahannam. Shadidul adhab, bonde ambalo kwamba lina adhabu kali sana ndani yake. Hii maana ya ghayya ni bonde ambalo lipo ndani ya moto wa jahannam, lakini bonde hili lina adhabu kali sana. Bonde hilo baidun ka'ar khabithun ta'am, lakini bonde hili lina kina kirefu sana, lakini pia lina chakula kibaya sana. Bonde hili chakula chake katika bonde hilo ni chakula kibaya sana. Taamuhu kalmuhli yashwi fil wujuh, chakula atakachokula ni kilichochemshwa, kilichotokoteshwa katika moto wa Jahannam, ambacho mtu akikisogeza katika uso kinabagua uso wake ule mvuke wake. Hiki ni waad, ni maandalizo, ni ahadi iliyowekwa kwa yule ambaye kwamba anaipuuza swala, anaiwacha swala. Lakini akasema Qatada, alghayya, maana hii ghayya huwa dhalal wal-iqab, ni kupotea kwa moja kwa moja, ni upotevu wa moja kwa moja kwa yule aliyeacha swala. Aliyeacha swala Allah anampoteza moja kwa moja. Lakini pia akasema pia atakuwa mtu huyu ana adhabu kali sana inda Allah tabaraka wa taala. Waja Allah tabaraka wa taala. Hizi ni adhabu zinazoandaliwa kwa wale wenye kuacha swala. Waqala Mujahid, na akasema Mujahid, ghayyan khasaran. Maana hii ghayya, mtu atakuwa amepata hasara fi dunya wal akhirah. Atakayewacha swala amepata hasara fi dunya, hapa duniani, wal akhirah, na kesho akhira, mtu huyo atakuwa katika hasara, hasara ya kuwa ni mwenye kuingizwa katika moto wa Jahannam, mwenye kuishi katika moto wa Jahannam. Kisha akasema Hasan al-Basri, wadin fi jahannam, hii ghayya ni bonde katika moto wa Jahannam. Lizanina, bonde hilo ni kwa ajili ya wale wazinifu, watariku sala na watariki sala, na wale wenye kuiacha swala. Hii ghayya, fasawfa yalqauna ghayya, watakuja kukutana na ghayya, watakuja kuiona ghayya, watakuja kuingia katika ghayya. Wale wenye kuiwacha swala na wale wazinifu wataingizwa katika bonde hili ambalo lina kina kirefu sana ndani ya moto wa Jahannam.
Ni mara ngapi unaiacha swala kwa kiburi? Ni mara ngapi unaipuuza swala? Unasikia adhana, munadi unadika, mwenye kunadi anakuita wewe kwa mapenzi, hayya ala sala, njoo katika swala, hayya ala alfalah, njoo katika kufaulu. Wewe unaendelea na biashara zako. Ni mara ngapi unasikia adhana kisha unaipuuza adhana, unaendelea na mambo yako ya biashara zako? Hizo biashara unazoendelea nazo hazitokusaidia chochote inda Allah tabaraka wa taala, hazitokunufaisha chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala, isipokuwa itakuwa ni hasara kwako wewe. Kisha waqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Ahadi tofauti ya baina yetu sisi na wao wasiokuwa Waislamu ni swala, ili uweze kutofautisha aliye Muislamu na asiye Muislamu. Kitu ambacho kitaweza kuwatofautisha watu wawili hawa ni swala. Faman tarakaha faqad kafara, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman tarakaha, huyo ambaye atakaiacha swala, yule ambaye ataiacha swala, ataipuza swala, faqad kafara, mtu huyu amekufuru, ameupinga Uislamu wake, amejitoa katika Uislamu. Na wala usione uzito kwa yule ambaye kwamba haswali kumwambia wewe si katika sisi, kwa sababu ameiacha nguzo miongoni mwa nguzo zitakazomwacha salama ili abaki kuwa katika Uislamu wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo kwamba tunaona anatuelezea ahadi baina yetu sisi na wao inayotutofautisha baina ya Muislamu na asiye Muislamu ni swala. Faman tarakaha, atakaiwacha hiyo swala, atakaiacha swala, faqad kafara, mtu huyu atakuwa amekufuru, ashakwisha kukufuru. Hadithi hii rawa Nasai, rawa Tirmidhi wa Nasai wa Abu Dawud katika musnad zao. Ibadallah, ibada ya swala ni ibada ambayo kwamba jamii ya leo inaichukulia kama vile ni fashion fulani. Ibada ya swala wanaona hii swala ni ya wale mashehe mashehe. Lakini pia kuna ambao kwamba wamejiwekea katika akili zao kwamba ibada ya swala ni Ijumaa hadi Ijumaa. Na pia kuna kundi lingine ambalo limejiwekea katika akili zao kwamba ibada ya swala Ramadhani ila Ramadhani, ni mwezi wa Ramadhani mpaka Ramadhani. Kuna ambao wamejiwekea ibada ya swala Ramadhani mpaka Ramadhani, kuna waliojiwekea ibada ya swala Ijumaa mpaka Ijumaa, kuna waliojiwekea ibada za swala ni wakati ule wa mchana akiwa mazingira ya kazini, akirudi nyumbani kwake hakuna swala. Twendeni sambamba tuangalie Allah tabaraka wa taala anasemaje. Fawailun lilmusallin, fawailun lilmusallin, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Adhabu kali, ole wao, adhabu kali kwa wale wenye kuswali swali. Adhabu kali, maangamivu kwa wale wenye tabia ya kuswali swali. Alladhi, wale ambao kwamba, alladhina hum, wale ambao kwamba katika wao, an Katika swala zao sahun, ni wenye kufanya maskhara, uzembe, kupuuza. Mtu anasikia adhan, muda wa swala anaona ushafika, anajizungusha mpaka ule muda wa swala unatoka. Ya ibadallah, ya abdallah, ewe mja Allah, hiyo amali unayoifanya itakusaidia nini? Tukija katika wanazuoni kwenye masala ya tauhidi na aqida, wao moja kwa moja wamepita katika kauli ngumu sana kwa yule ambaye kwamba muda wa swala umefika, amesikia adhana, muda wa swala ameusikia, kisha akaendelea na kazi zake mpaka muda ule wa swala ukapita, akadirikiwa na umauti, atakuwa mtu huyo amekufa kafir mutlaq, moja kwa moja. Umesikia adhana, wewe unaswali kila siku, swala zote unaswali, ukisikia adhana ukapuza, nitaenda tu, unasikia Allahu akbar, Allahu qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, istawu. Swala inaswaliwa mpaka inaisha, wewe unaendelea na mambo yako, umeachana na umeipuza mpaka wakamaliza kuswali na muda wake ukapita, huja swali. Ukitokea kufa pale umekufa kafir moja kwa moja, kwa sababu umejalia yale mambo yako unayoyafanya ndiyo Mungu, umeyafanya yale mambo yako ndio muumba wako aliyekuumba, na yule ambaye amekuwekea sheria, ambaye amekuwekea misingi ya kuishi, ukamfanya yeye si chochote si lolote. Kisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea katika hadithi nyingine, baina ar-rajul wa baina ash-shirk wa baina ar-rajul wa baina ash-shirk wal-kufr as-salah. Tumwombe Allah atujalie tusimame salama katika kuiendea swala. Tumuombe Allah azithibitishe nafsi zetu katika kutekeleza ibada ya swala kwa nyakati zake. Muombeni Allah kwa dua zenu ni mwenye kuitika. Alhamdulillah musallian ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baina ar-rajul, baina ya mtu, tofauti ya mtu, wa baina shirk wal kufr, na tofauti ya mshirikina na ukafiri, as-sala. Kitakachotofautisha baina hivi vitu vitatu ni swala, ni swala, ni swala. Kama hutoswali wewe si katika Uislamu, hata kama utaitwa Muhammad, hata kama utaitwa Ishaqa, utaitwa Yaqub, utaitwa Ibrahim, utapewa haya majina ya mitume, lakini kama huswali anta kafir, wewe ni kafiri. Na pia katika haki ambazo zinakupata ukifa wewe, haki yako inayofaa kukufanyia wewe, usizikwe katika makaburi ya Waislamu, wala usioshwe, wala usiswaliwe. Wanazuoni wamepita katika mapito hayo, ambaye haswali asioshwe, asivishwe sanda, wala asiswaliwe, wala yudafanu fi maqabiri almuslimin, na wala asizikwe katika makaburi ya Waislamu, kwa sababu tayari yeye mwenyewe ashajitoa katika Uislamu. Ni mara ngapi swala zinakupita kwa uzembe? Ni mara ngapi umeipuza ibada ya swala? Unakumbushwa twende kuswali, atangulia naja. Ina maana ushafanya ile swala ni mpira, unapiga tangulia naja. Swala haina hiyo. Inna salata ala almu'minin, hakika ya swala kwa Waislamu ina wakati wake maalum. Swala Allah ameiwekea wakati maalum.
Imefika wakati wa swala, achana na shughuli zako, achana na mambo yako, achana na biashara zako, mkimbilie Allah. Allah yunadik, Allah anakuita wewe, anakuita sehemu iliyokuwa salama, anakuita sehemu yenye amani. Waja wa Allah tabaraka wa taala, tuna jambo moja, pumzi tunatoa na kurudisha ndani, zinatudanganya kwamba bado na miaka 20 mbele, zinatudanganya kwamba bado mimi kuna miaka 4 5 ya kuishi. Tambua kila siku moja inayopita katika uhai wako tayari uhai unazidi kupungua. Siku moja ikiisha, basi idadi yako ya uhai ya kuishi inapungua katika dunia hii. Ibada ya swala ni ibada adhimu na ni nguzo ambayo itakuacha salama mbele ya Allah tabaraka wa taala, na nguzo hii haina dharura isipokuwa kwa wanawake tu, wakiwa katika hali zao, wakiwa katika nifasi, wakiwa katika hedhi. Wewe mwanaume, tukikwambia tunaswali, ukiniambia ukitoa dharura kwamba nina dharura, uko kwenye hedhi wewe? Uko kwenye nifasi? Haupo. Mwanaume huna dharura. Moja ya maswali ambayo yashawahi kuulizwa, mimi nina tatizo la kutokwa na mkojo kila baada ya dakika chache, lakini mwingine kila baada ya muda mchache natokwa na upepo, nitafanyaje ili niswali? Dakika moja haishi tayari nishatokwa na upepo, dakika moja haishi tayari nishatokwa na haja ndogo, nitafanyaje? Mtu huyu mwenye dharura kama hii bado anawajibikiwa na sheria kuswali. Tunaswali dakika 10, dakika 5, 7, kila dakika moja ametokwa na haja ndogo, na chenye kutoka katika njia mbili kinatengua udhu, kinaharibu swala. Ataswali vipi? Mtu huyu uwajibu wake kila wakati wa swala lazima aende akajisafishe, kisha ashike udhu. Hata kama atatokwa na maji ndani ya swala, tayari yuko katika mlango wa dharura ambao mlango huu ameufungua Allah tabaraka wa taala. Kama ni dharura, angepewa dharura mtu huyu mgonjwa ambaye anaumwa sana, lakini akili yake iko hadhir, akili yake inafanya kazi, anajitambua, bado anawajibikiwa kuswali pale pale alipo, pale pale alipo. Atageuzwa kama amelala, ataelekezwa kibla, atatayamamishwa, ataswali. Mwanaume huna dharura ya kuswali, ya kuacha swala. Kwa mwanaume hakuna dharura ya kuacha swala. Wacha Allah tabaraka wa taala. Ibada ya swala ni ibada ambayo kwamba hatutakiwi kuiacha. Enyi waja Allah tabaraka wa taala, hakika kuiacha swala lahu adhabun adhim. Inna tarika salati lahu adhabun adhim, hakika kuiacha swala kuna adhabu kali yenye kuumiza chungu, ambayo ni adhabu yenye maumivu makali sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tumeona sehemu ya kwanza watakaoingizwa watu wenye kuiacha swala ni sehemu ambayo inaitwa Ghayya, lakini pia wataingizwa katika moto wa Sakar kama ilivyokuja ndani ya Qur'an, ma salakakum fi sakar qalu lam naku minal musallin. Ni kitu gani kilichoingiza nyinyi watakapoulizwa watu wa motoni walioingia kwenye huu moto wa Sakar? Ni kitu gani kilichoingiza katika huu moto wa Sakar? Watajibu lam naku minal musallin, tulikuwa sio wenye kuswali, tuliacha swala.
Tulipuuza swala, tuliweka swala mgongoni, biashara tukiweka mbele, kutafuta pesa tukakuweka mbele. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin, sisi hatukuwa wenye kusali. Walam naku nut'imul miskin, lakini pia tulikuwa si wenye kuwalisha maskini. Tulikuwa hatuna kawaida ya kuwalisha maskini. Akikujia maskini kwa hali ya kawaida sasa hivi watu walivyo, akimuona tu niombaomba muonekano wake tayari, jambo la kwanza uso unapiga miraba, anakunja ndita, yani kana kwamba ameona takataka. Hajataka kuwa hivi huyu. Allah amekunyanyua wewe, huyu akamshusha chini. Ukimwona tabasamu, hata kama huna, muonyeshe sura ya kutabasamu, kisha mpe maneno mazuri. Wala naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, na tulikuwa tumezama kwenye machafu miongoni mwa waliozama. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tunaikadhibisha siku ya malipo. Anayekadhibisha siku ya malipo lazima aache swala. Ukimwona mtu anaacha swala, ameikadhibisha siku ya malipo. Anajua mimi nipo sana, na kwani kuna malipo bwana eh? Na kuna kauli za kifedhuli wanazoziongea vijana, kwani kuna aliyeenda? Kuna aliyeenda pale ni pazuri, utaingia panakusubiri. Hii ardhi unayoikanyaga kila siku inakupa hutuba nzuri sana. Ardhi hii tunaoikanyaga, huu mgongo huu tunaokanyaga ardhi, kila siku unakupa hutuba nzuri sana. Nakwambia wewe, tembea juu ya mgongo wangu ukiwa unaringa, tembea juu ya mgongo wangu ukiwa unaringa, unamwasi Allah, ipo siku utaingia ndani ya tumbo langu. Tutahitimisha hotuba yetu kwa maneno ya Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, anasema man taraka salat mutaammidan hatta yakhruju min waqtiha fahuwa kafirun, yule mwenye kuiacha sala kwa makusudi. Vijana wenzangu, wazee mnaokaa kwenye vijio vya kahawa, vijio vya mipira, mwenye kuiacha swala kwa makusudi mpaka muda wake wa swala ukapita, alafu ndio unakuja kuswali. Tuelewane, muda wa swala umewacha mpaka umepita, kisha ndio nimepitwa na swala. Fa anta kafir, kwa maneno ya Imam Shafi, fa huwa kafir, mtu huyu ni kafir. Ndugu zangu katika imani, ilam, tambueni, zindukeni, anna salata, hakika ya sala, awwal ma tuhasabu bihi abdu yawm alqiyama. Tambueni, hakika ya sala ndio jambo la kwanza atakalohesabiwa mja siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Swala yako ndio jambo la kwanza utakalohesabiwa na Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Hutoanza kuhesabiwa mali uliyoikusanya, hutoanza kuhesabiwa matendo unayoyafanya, hutoulizwa lolote, ila jambo lako la kwanza kabisa utakalohesabiwa ni swala. Swala yako ikiwa sawa, basi imekuwa ni salama kwako. Hii swala ikiwa ndio hizo swala za kuibaiba hizo za kudonoa za kinafiki, maana mtu anataka swali haraka haraka, bwana swali inalipushwa sana, tuswali haraka haraka. Unaswali haraka haraka, unakimbilia kwenye vijio vya mpira, vitakunufaisha nini ya akhi? Swala haraka haraka, unaenda kukaa nje unasengenya watu. Swala haraka haraka, unaenda kuangalia makalio yanayopita huko nje, unapata faida gani?
Mwenye kuiacha swala siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na Firauni, pamoja na Karun na Hamana. Hawa ndio watakaofufuliwa nao, na Ubay ibn Ka'b ndio watakaofufuliwa nao siku ya Kiyama kwa itifaki ya wanazuoni. Firauni alijiita Mungu, wale wamejitukuza kwamba vitu wamepata kwa uwezo wao. Huyu kamkufuru Allah, unakuja kufufuliwa na watu shanadidul kufur kwa ajili ya kuiacha swala ambayo ulikuwa una uwezo wa kuiswali. Zindukeni ndugu zangu katika imani, uhai ni wa muda mdogo sana na ni pumbao lenye kudanganya, na muda mchache uhai unaisha. Uhai ni kama switch, unabonyeza inawaka, unabonyeza inazima. Ndio uhai wetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ij'alna mimman yuqimu salata. Rabbana ij'alna mimman yuqimu salata. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimus salat.